Anayejiita mtumishi wa Mungu, muhuni anayejiita mtumishi wa Mungu, ambaye alifungua kanisa akawa anamtukana Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anasema amri za Mungu ni laana. Akawa anapromoti ushoga kwa baadhi ya wachungaji wake wasaidizi ni mashoga,
Wewe unaona shida mimi nikitokea nikawa shoga kesho? Unaona shida gani sasa? Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga, kwa hiyo ndio inakuwaje? Si mimi na uwakilisha ulimwengu wa Mungu, mimi ni nani nikiwa nani? Nikiwa shoga. Ishi unavyoona.
Anamwakilisha Mungu katika ulimwengu wa mashoga. Unafikiria? Yaani anamwakilisha Mungu, unajua anaposema anamwakilisha, yaani na maana yeye ni sawasawa na mtu akiwa katika nchi fulani anakuwa ni balozi wa Tanzania lakini yuko Marekani. Kwa hiyo anapokuwa anaishi pale anakuwa anamwakilisha Rais Samia, anawakilisha nchi ya Tanzania, anakuwa anamwakilisha rais wa nchi ya Tanzania, anawakilisha nchi ya Tanzania. Na maana tabia zake zikionekana ni nzuri, hivyo ndivyo walivyo watu wa Tanzania. Tabia zake ikionekana mbaya, ndivyo walivyo watu. Kwa hiyo ulimwengu wa Mungu ni ulimwengu huo wa mashoga, yani ulimwengu wa Mungu, yani ina maana yani kule Mungu alipo, yani ndo kuna mashoga. Au Mungu na yeye, ina maana na yeye ni shoga, anamwakilisha Mungu shoga, si ndo hivyo? Unaangalia pamoja na makufuru kama haya, lakini mtu huyu bado kanisa lao linafunguliwa. Unajiuliza, Mbarikiwa anakosa gani kubwa katika nchi hii mpaka wanaomwakilisha Mungu katika ulimwengu wa mashoga wanasajiliwa, wanafungiwa na wanafunguliwa, na Mbarikiwa asisajiliwe? Unajiuliza, wanaoendaga kuchunguza wale watu ambao wanaendaga kufanya uchunguzi wa hilo kanisa mpaka wanagundua kwamba hili kanisa linafaa kuchunguzwa, linafaa kusajiliwa, hili kanisa halifai kusajiliwa. Waliona nini kwa Mbarikiwa hata wakamnyima usajili? Na wameona nini kwa hili kanisa hata wakalisajili? Wameona nini ambacho Mbarikiwa hajakidhi vigezo na huyu na hili kanisa ambalo lina promote ushoga likasajiliwa, na sio kusajiliwa, likafungiwa baada ya kuona sasa watu wanalalamika, likafungiwa. Lilipofungiwa likafunguliwa kwa vigezo vipi ambavyo Mbarikiwa hajakidhi? Mbarikiwa anatuma zipi? Amekosa nini? Wow. Au ni kwa sababu yeye hamwakilishi Mungu katika ulimwengu wa mashoga? Mpaka unafikiria ni kwamba je, Mbarikiwa ilitakiwa na yeye awe anapromote ushoga? Mbarikiwa ilitakiwa na yeye awe anapromote uovu? Ndicho kinachohitajika? Kama waovu wanasajiliwa, kama mashoga, watu ambao anajisifia kabisa, yani yes, mimi ni shoga, wewe ni mchungaji, kanisa lake linafunguliwa. Unafikiria Mbarikiwa ni kwa sababu yeye haupromote ushoga? Mbarikiwa ni kwa sababu yeye hausifii ushoga? Au Mbarikiwa ni kwa sababu yeye hausifii uovu na hawasifii waovu na kuwapongeza?
mpaka wanasimama wanajitapa madhabahuni kwamba wao wakiwa mashoga kinawauma nini? Wameamua kumwakilisha Mungu wakiwa mashoga. Tukapiga kelele, wakamfungia huduma. Baadaye akaja kujitapa, lakini anashukuru Mungu, ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuna kitengo maalum ambacho kiko makini kuliko vitengo vyote, kilimfungulia huduma. Ni matamshi aliyoyatamka.
Anapromote ushoga. Limefunguliwa sasa. Tulipoenda kuhoji, hivi kwa nini limefunguliwa? Akasema unajua mnalalamika nyie tu, maaskofu wapo, wachungaji wapo, kimya tu, wamefurahia tu, mwenzao wanaimba mambo hayo.
Usalama wa taifa huwa wanachunguza nini katika makanisa? Wanachunguza nini? Kama mpaka hili kanisa lilipata usajili na hili kanisa Wizara ya Mambo ya Ndani wakalifungulia, walipoenda kuhoji wakajibiwa majibu kama hayo kwamba wao mnapiga kelele ni nyinyi wawili tu, Maaskofu wamenyamaza kimya. Kwani nyinyi hamuoni madhara katika jamii? Kwamba hamuoni hayo wanayoongea kwamba wataharibu vizazi vyetu? Hamuoni madhara? Unajiuliza, usalama wa taifa wanakuwa wanachunguza nini mpaka kanisa likafikia hatua ya kusajiliwa? Wanachunguza nini? Kwa nini Mbarikiwa hajasajiliwa mpaka leo? Kosa lake ni lipi? Halijulikani. Hajakidhi vigezo gani? Havijulikani. Kwa sababu hatujui hata usalama wa taifa huwaga wanachunguza nini. Kama ingekuwa ni maadili, basi hili wasingelisajili. Kama ingekuwa ni maudhui, basi hili wasingelisajili. Kama ingekuwa ni maadili, basi Mbarikiwa angemsajili. Kama ni maudhui ya kubadilisha jamii, basi Mbarikiwa angemsajili. Unapotaka usajili wa kanisa, kuna ile unakuta unapewa barua ya kuendelea, alafu baada ya hapo wanaendelea kufanya uchunguzi wa hilo kanisa lako ili wakusajili. Sasa unafikiria kanisa kama hili waliofanya uchunguzi walifanya uchunguzi wa nini? Walifanya uchunguzi wa kipi? Na mpaka unafikiria hivi wanaosimamia hizo taasisi za kusajili makanisa, kanisa lililo sahihi, kwa mfano Mbarikiwa kanyima usajili, hatujajua ni kwa nini mpaka leo, hatujajua ni kwa nini, na hakuna aliyepiga kelele kwamba kanisa hili wamekataa kulisajili kwa ajili gani. Hakuna anayehoji, hakuna anayehoji. Lakini unakuta kanisa kama hili limesajiliwa likafungiwa baada ya watu kupiga kelele, na likafunguliwa baada ya Wizara ya Mambo ya Ndani, sijui kitengo kilicho makini kuliko vyote, kikafungua huduma hii. Je, ni kwa sababu hawa watu hawajagusa uovu wa baadhi ya watu wa serikali? Ndio maana ina maana kanisa hilo unafikiria ni kwamba ina maana watu huwa wanachunguza, wanachokisema wanachunguza kanisa mpaka walisajili, wanakuwa wanachunguza, unafikiria hivi wanakuwa wanachunguza nini? Wanakuwa wanachunguza wakiona mchungaji huyo yuko against na serikali ndio wamsajili, au yuko against na uovu. Yaani wanakuwa wanachunguza nini? Mimi nilijua kwamba wanachunguza kwamba waone hivi huyu mtu katika jamii analeta madhara gani, katika jamii ana impact gani, je, analeta faida au hasara, maudhui yake yakoje, je, maudhui yake yana tija gani katika vizazi vyetu, katika jamii yana tija gani? Mimi nilijua ni hivyo, kwa sababu ukiangalia kama ni tija, Mbarikiwa mpaka mashoga wapo ambao wanatamani kubadilika kwa kuona maisha Mbarikiwa. Waraibu wa madawa ya kulevya wanabadilika, waraibu wa uvutaji bangi, waraibu wa ukahaba kama mimi nimebadilika. Sasa ni maudhui gani ambayo yanahitajika? Mbarikiwa ni vigezo gani ambavyo hakukizi? Akili kumkichwa. Ni nini ambacho kinahitajika? Ni nini ambacho kinachunguzwa? Wanachunguza nini? Hatujui. Kama makanisa kama haya yapo, unakuta watu wanatoa maudhui, yani wanahubiri utumbo utumbo tu, ila wahubiri vyovyote vile, ibia watu vyovyote vile, yani wewe kausha damu watu, yani hilo kanisa lio ilifanya liwe kausha damu, yani kausha damu, yani kausha mpaka, yani mpaka mifupa, yani watu wabaki mafuvu tu, haina shida. Kikubwa tu usiguse uovu wa watu walioko serikalini, usiguse uovu wa watu wanaojiita wenye vyeo na wakubwa, usiguse. Fanya chochote kile unachotaka, ibia watu vyovyote vile. Unajiuliza, usalama wa taifa wanachunguzaga nini?